Wananchi, leo tarehe 3 Desemba mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi wa mabalozi 15 ili kujaza nafasi zilizo wazi katika balozi zetu zilizopo nchi za nje. Balozi hizo ni kama ifuatavyo: Beijing, China; Paris, Ufaransa; Brussels, makao makuu ya Jumuiya ya Nchi za Ulaya; Muscat, Oman; Rome, Italy; New Delhi, India; Pretoria, Afrika ya Kusini; Nairobi, Kenya; Brasilia, Brazil; Maputo, Msumbiji; Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo; Kampala, Uganda; Abuja, Nigeria; Moroni, Komoro na Geneva ambao kuna shughuli za Umoja wa Mataifa, yani United Nations. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa mabalozi 6 wapya kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania katika balozi 6 mpya ambazo zitafunguliwa hivi karibuni. Balozi ambazo zitafunguliwa ni katika nchi za Algeria, Israel, Korea ya Kusini, Sudan, Qatar na Uturuki. Orodha kamili ya mabalozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Balozi Mbelwa Brighton Kairuki, Balozi Samuel W. Shelukindo, Balozi Joseph E. Sokoine, Balozi Silima K. Haji, Balozi Abdalla Kilima, Balozi Baraka Luvanda, Balozi Dr. James Alex Msekela, Bwana Sylvester Mwakinyuke Ambokile, Mheshimiwa Pindi Chana, Mheshimiwa Dr. Emmanuel J. Nchimbi, Bwana Rajabu Omari Luhwavi, Lieutenant General mstaafu Paul Ignace Mela, Bibi Grace Mgovano, Bwana Mohamed Said Bakari, Bwana Job Masima, Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee, Bibi Matilda S. Masuka, Bibi Fatma M. Rajab, Mheshimiwa Sylvester M. Mabumba, Profesa Elizabeth Kiondo na Bwana George Madafa ambaye uteuzi wake ulishatangazwa siku za nyuma. Vituo vya kazi vya mabalozi hao wateule 21 niliowataja vitatangazwa baadaye. Mabalozi wote waliobaki katika vituo ambavyo si kati ya hivi 15 vilivyotajwa wataendelea na nafasi zao za uwakilishi wa Tanzania katika vituo walivyopo. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amemhamisha Mheshimiwa Balozi Modest Jonathan Mero kutoka kituo chake cha sasa cha Geneva na kumpeleka makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York kwenda kuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Balozi Mero anachukua nafasi ya Mheshimiwa Balozi Tuvako M. Manongi ambaye atastaafu ifikapo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2016. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Bibi Grace A. Martin kuwa balozi na mkurugenzi wa itifaki, yaani Chief of Protocol, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2016. Kabla ya uteuzi huu, Bibi Grace Martin alikuwa anakaimu katika nafasi hiyo. Pia Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Balozi Peter Kalage kuwa afisa mwandamizi mwelekezi mambo ya nje katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi, yaani National Defence College. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Peter Kalage alikuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza hadi mwanzoni mwa mwaka huu wa 2016.